Ngoja niende nikapalilie palilie huku.
Ngoja niende na hivi vitu.
Eh, toa tu vyote pamoja na hichi nilichokalia mimi mama.
Hicho nitakiijia.
Haya mwanangu.
Na kichwa changu hakiko sawa, kichwa hakiko sawa kabisa. Kijiji changu kina matatizo makubwa, kijiji changu kina matatizo makubwa. Au wanadamu wanateseka. Wanadamu wanateseka. Kijiji changu kina matatizo makubwa. Natakiwa nifanye kazi, nifanye kazi kubwa kutetea kijiji changu. Vijana wangu, vijana wangu, muda wa kufanya kazi umewadia. Kazi sasa inaenda kuanza. MZIWANDA, nikilala ndoto ni MZIWANDA, nikilala ndoto ni MZIWANDA, nikigeuka ni MZIWANDA. MZIWANDA ndo nani katika kijiji hiki? Mimi ndio Maredio, mwamba wa miamba, mwamba wa miamba. Inatakiwa nifanye kazi niliyokabidhiwa na mababu zangu. Walinipa matambiko wakanikabidhi uganga. Ndio muda wa kufanyia kazi, muda wa kufanyia kazi umefika.
Wewe naye vipi babu?
Wewe tulia wewe.
Na kwanza wewe ndio unapajua huko. Mrudi huko, mrudi huko bana.
Wapi?
Mrudi huko.
Wapi?
Ila njoni jamani.
Wapi?
Oya jamani jamani Naombeni msikilize.
Yaani huyu.
Kwanza tuacheni masiara. Tunaenda kwa mganga kutafuta msaada kuhusiana na huyu binti. Au nyewe mnasemaje?
Hivi kaka, unamjua yule binti alivyo?
Mimi sijui kama yupo hivyo au alivyo. Sisi tunataka tunaenda
Kaka, binti ni mchawi huyo, utageuza kuwa kuku kaka. Mimi naogopa utakwenda kwa mganga.
Wewe tulia wewe. Mi mwenyewe tu peke yangu haniwezi. Sio tu tunaenda huko kuongeza ongeza nguvu.
Sema tu pombe zinakusaidia.
Twendeni basi kama tunaenda. Kama tunaenda twendeni bana. Mna kazi ya kupoteza muda hapa mimi.
Ah. Nyie subirieni. Ila maana yani tumetoka ni huko mbali kabisa. Yaani mpaka hapa ni mimi nimechoka nyie.
Hebu sikia wewe. Wewe twende. Haya naanza kutoka mbali sijui kwenda mbali kwani sisi misomisondo. Twende.
nyewe kama hamwezi mimi niende mwenyewe.
Ah, wewe twende wapi
Wewe kama
We
huko?
tunaenda twende.
kaka wewe, kaka.
Huko eti.
Wewe naye huku bana, sio huku.
Msiniangushe bana, mimi na balance
Bwana taratibu basi.
Twende bana.
Haya poa, mimi naenda taratibu.
Twende jamani tukalimalize hili swala.
Mwache, mwacheni kama
MZIWANDA, mnaogopa MZIWANDA.
Wewe kama muogopi unakuja kutafuta nini huku?
Wewe shauri yako sasa utatolewa kuku.
Wewe sikia, nisubiri sasa, mbona mnaniacha?
Ah, we baki.
Amekuwa neno MZIWANDA, MZIWANDA kila siku atulaji amekuwa yeye.
Umeona sasa nimewaambia huko hamtaki.
Bye, sasa.
Ah.
Ngoja MZIWANDA akutokee.
Yuko wapi huyo MZIWANDA?
Hapo nyuma.
Wewe, oya, oya niyo na oya nisikilizeni kwanza, naombeni mnisikilize.
Oh, hebu acheni naye huyo. Ah.
Lile eneo ambalo nataka kuwapeleka tumekaribia kufika. Sasa acheni mambo. Wewe mlevi naomba utulie. Tunafika sehemu yenye usalama. Hapa naambia tumekaribia kufika tukatatua ile tatizo tumekaribia kufika.
Kwani ndo hapa? Bado mbali sana.
Kwa naombeni mpunguze kelele.
Sawa, hamna shida.
Twendeni basi jamani.
Hamna shida.
Ah,
Punguza kelele.
Haya.
mna kazi ya kumshikalia huyo mlevi, hebu acheni naye.
Eti mwacheni huyo mlevi. Mnamsema sema mlevi watu.
Mlevi wewe huyo hapo unasema mlevi gani?
Kumbe mimi ndo mlevi. Tumeenda.
Jamani tulieni, ustaarabu hapa najua. Kwanza vueni viatu hapa hapo na sisi tumepitiliza tu kwa bahati. Vueni kwanza viatu mvishike.
Kwa tukichoma mwiba sasa hapo unaposema tuvue viatu.
Jamani kwenye matatizo mtajua hata kuna miiba nyie, hata kama mkichomwa sawa, tatizo hizo tukuta si kubwa. Ninafikia hata wewe mwiba kuchomwa hapo. Vueni viatu.
Mimi naambia twende, eti wanaogopa.
Haya. Mnanifuata mimi, mimi ndo mwenyeji huku.
Sawa.
Mnakuwa nyuma yangu wote.
Miaka.
Hadija, unaona kaonaje?
Shemeji.
Kaka waje, mimi naogopa.
Wewe
Wewe twende. Wewe sema, wewe twende, twende.
Odi.
Yaani
Mjukuu wangu Mziwanda. Mziwanda.
Abe bibi.
Njoo mjukuu wangu.
Abe bibi.
Njoo.
Be bibi.
Mjukuu wangu Mziwanda, mimi ndo niliyekulea, mimi ndo bibi yako niliyekulea toka una siku moja toka kuzaliwa. Mama yako alifariki baada ya kuzaa tu, akawa amefariki kwa uzazi. Baba yako alifariki kwa ajali ya gari. Kwa hiyo mimi ndo niliyekulea na nikakupa hili jina la Mziwanda. Hili jina la Mziwanda ni la kwangu mimi bibi yako.
Nakuamini bibi yangu na nitakusikiliza kwa kila kitu unachokitaka, kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo umenilea tangu nipo mdogo na sitokuangusha bibi.
Sawa mjukuu wangu, leo ndio nataka nikukabidhi uchawi wangu wote, kila kitu nataka nikukabidhi leo hii.
Sawa bibi.
Karibuni wanadamu.
Asante.
Una shida gani?
Vijana, tumekuja tuna matatizo. Matatizo ni makubwa sana katika kijiji chetu. Tuna matatizo yaliyotusibu.
Waruhusu wapite hao, matatizo yao nayatambua.
Jamani,
Waruhusu wapite, fungua njia kijana.
Mnanionea bana. Ah.
Ingieni sasa haraka haraka na nyinyi. Mwangalieni huyo naye sija kaduni.
Karibuni vijana.
Asante, asante.
Si ndio umetuleta hapo unajua.
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida. Lakini kabla ya kufika hapa mganga, nimesikia unasema kwamba shida zetu unazijua.
Mna matatizo?
Ndiyo mganga.
Mna matatizo makubwa?
Ndiyo mganga.
Ndiyo, hujakosea.
Tapombe.
Huyu hapo, huyu.
Kaijua.
Anakunywa
Alikuwa hanywi pombe huyu.
Ndiyo mganga.
Alikuwa hanywi pombe huyu.
Ndiyo kabisa, yaani hujakosea mganga, mimi kwa msamaria mwema.
Umechanganywa na binti Mziwanda, binti mchawi.
Hujakosea kabisa. Nakanichanganya yule. Ana
Na mna matatizo wote nyinyi wa kiume.
Ndio. Mimi alinitokea kabisa ndani.
Najua yote hayo bila kueleza. Hata hawa mabinti wanasumbuliwa na huyo binti Mziwanda.
Ndio anatusumbua.
Na bado na ni bora mmewahi kuja kwa mganga Maredio.
Maana mganga utamuua huyo mchawi Mziwanda.
Swali lako binti zuri sana. Kwa mganga Maredio hakuna kinachoshindikana. Kijana unaitwa Laji.
Ndiyo mganga. Mganga, tusaidie, hili swali limekuwa ni zito sana katika kijiji chetu. Hatuna amani hata sisi vijana. Hatutishia kabisa maisha.
Kwa sababu yule binti ukimtongoza tu wanakwambia oh, tangulia kwako unapajua. Yaani binti umemtongoza tu amjuane, anakwambia anapajua kwako. Lakini usiku unashangaa kutokea.
Chapombe, tuliza wenge, upo kilingeni.
Nimeshangaa mlamo wangu wamemtokea.
Tuliza wenge, upo kilingeni.
Haya, sawa.
Mziwanda ni binti mchawi aliyepandikizwa na jini ndani yake. Hata hapa namuona. Binti Mziwanda.
Nataka niwaonyeshe wote hapa, mshuhudie.
Ndio mganga.
Mganga, hiyo TV unayotuonyesha yenyewe hapo iko wapi?
Unataka TV?
Umesema kitu.
Mimi TV kila kona hapa zipo, hata ulipokaa kuna TV. Ila ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Ila amekwisha.
Mjukuu wangu, nakukabidhi hiki kibuyu, ndio nguvu zako, ndio nguvu zako. Hiki kibuyu nimekukabidhi, nimekufundisha kwa muda mrefu, na hii chupa sio chupa, wewe ndo MZIWANDA wa jina langu.
Sawa bibi, asante.
Ndio hivyo mjukuu wangu, nimekukabidhi, naomba utekeleze jukumu hili, tuishi kama wafalme hapa kijijini.
Sawa bibi, nakuahidi mimi ndo MZIWANDA, nitawakomesha popote kijijini, utafurahi mwenyewe bibi yangu. Na yani kwa kuwa umenikabidhi hizi nguvu, utafurahi mwenyewe bibi yangu. Mimi ndo MZIWANDA wa jina lako.
Baraka zangu ziko pamoja na wewe.
Sawa bibi.
Kazi imeisha mjukuu wangu.
Sawa bibi, asante.
Huyo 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 mganga huyo huyo.
Tulieni, tulieni.
Mganga ni huyo huyo.
Ndio yeye. Ndio huyo huyo MZIWANDA,
MZIWANDA huyo
Ndio huyo huyo.
Anawasumbua sana huyo,
Sana.
mtoto mdogo sana huyu. Inatakiwa mtulie, mtulie kabisa kilingeni kwangu.
Sasa hapo mganga unatusaidiaje kuhusu huyo?
Chagueni wenyewe nimpe adhabu gani.
Mganga huyo muue.
Mganga bora afe tu.
Muue.
Afe afe afe.
Afe mganga.
Mganga bora.
Mmoja mmoja, nataka nimsikie.
Mganga, mimi naona bora afe tu. Ametusumbua sana hapa. Mimi sina hata amani kwanza nilipomuona hapa. Mpaka moyo unauma.
Safi. Mabinti mnasemaje nyie?
Yaani bora hata ahame hapa kijijini.
Bora tu ahame tu hapa.
Mnapenda ahame?
Ndio.
Ndio kabisa.
Mmekuwa sasa mnamtetea ame vipi? Katutesa sana huyo jamani, mimi naona bora afe.
Kazi ndogo. Malasta hapo unasemaje wewe?
Mganga, mimi nataka afe, yaani muue mkili kabisa. Muue. Eh.
Wewe wasimuue.
Wewe tulia, yaani wewe bora amuue. Mganga.
Sawa, mmeeleweka, mmeeleweka.
Sasa mganga unachagua kipi hapo kati hivyo viwili?
Mtoto mdogo sana huyu.
Wewe bado mimi sijasema. Nyewe mmechagua ya kwenu.
Sasa utaongea tu pumba hapo, kaa kimya huko.
Ah, sikia wewe. Siji afe eti afe. Asife bali. Ahame. Hamna sitomuona. Sikia mganga, mbadilishe wewe mwanaume tu.
Hawezi kuwa mwanaume yule.
Basi afe afe afe.
Mganga, hivi hamna tabia ya kumtuliza huyu apunguze hizo pombe zake, maana tufanyia tu fujo hapa, hata ongei point. Anaongea tu pumba.
Huyo tumalizie kwanza tatizo la MZIWANDA, matatizo mengine ndio atapata.
Mganga, tunakuomba tu hili swala uliingilie kati. Tumetoka mbali sana mganga, naomba tu tusaidie kwamba huyu mtu bora tu muhamisha, ametuchosha sana. Emfanya jambo lolote ambalo unaweza wewe, kama linawezekana ahame tu hapa.
Mganga, mimi nilikuwa naomba sikia. MZIWANDA akifa mimi sinapona kwa silewi tena.
Wewe huu sio mlevi.
Kwa hiyo MZIWANDA akifa mimi napona. Basi afe, afe, uwa!
Afe.
Sasa basi, nataka niwaagize jambo.
Ndio mganga.
Jambo tena.
Tulia tuagize bwana.
Jambo gani? Jambo gani sasa hivi?
Jamani, jambo lolote si tuko tayari kulifanya, mtusimulize mganga.
Nataka mniletee kuku mweusi.
Ah, kumbe kuku tu.
Ndiyo.
Mganga, mimi kuku nampata pale ninaponywaga pombe wako hivi, nitaiba nitaleta.
Wewe
Ila mganga jamani, wewe unaongea tu pumba hapa.
Kuku mganga wa kuiba tunamleta.
Hapana, sio kuku wa kuiba.
Yaani mganga, yaani mganga, yaani mganga
Mkanunue wote mlivyokuja ili mchangishane mnunue.
Mganga, kuku ana bei kubwa.
tulivyochoka, hata kama ukisema ng'ombe si tunaleta tu.
Akisema
Hebu tunaomba utupe hata changamoto, tuna changamoto. Utupe masharti mengine. Kuku ana bei kubwa kweli sasa hivi hapa kumpata.
we tulia we mtoto
Wewe
Wewe.
wa kike. Sisi tutaleta kuku mganga.
sisi mpaka sisi kuku tunamleta.
Sisi tunaleta kuku mweusi.
Tunamleta.
Nadhani ni waruhusu mrudi majumbani kwenu. Kesho saa 10 mje na kuku mtetea.
Sawa, hamna shida.
Matatizo yenu yote yatakamilika kuishi.
Mganga, hauna buku hapa nipitie jombo pale katikati.
Hauna kashaanza mtoto.
Mganga, mimi nilikwambia matatizo yake huyu.
Twende mganga. Twende.
Jamani, hili swala jamani tusije kabisa tukalifanyia mzaha.
Wewe tutazungumzia nyumbani bana.
Ila nyie msiibe kuku wa watu.
Kwamba hili ni swala kuzungumzia nyumbani kweli.
Vijana, Mwamba pamoja na injinia, vijana wangu,
Na yule mganga.
ninachohitaji kupumzika. Nendeni mkafuate ile dawa niliyoagiza ili niweze kupata taarifa mpya zingine zinazokuja kwa muda huu.
Tawile mganga.
Sawa. Umefuata nini wewe hapa?
Nakuuliza we binti, umefuata nini hapa? We binti, nakuuliza umefuata nini hapa?
Mimi ndo MZIWANDA, naitama na ulisi wa bibi. Hata kielele mganga Maredio utakufa.
Usinitishe na unitishi kwa lolote.
Na kuonya kwa mara ya mwisho mganga Maredio, ukiendelea na jambo hili utakufa, nitakupoteza.
Huniwezi, nimeshakwambia we binti ni mdogo sana kwangu mimi.
Aha, unaleta dharau eh? Ngoja nikuonyeshe.
Nilikwambia binti uniwezi, nenda kajipange tena upya. Aha.
Hatujamaliza mganga Maredio, nitarudi kwa ajili yako.
Mmechelewa sana, kulikuwa kuna tatizo gani huko?